Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Walhamdulillahi ala ni'mati shahri Ramadhan, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ya kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ilivyo kawaida yetu katika idhaa hii yetu ya Horizon, tunakumbushana mambo muhimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ambayo yatatusaidia sisi na kutuhimiza tuweze kufaidika na fadhila nyingi ambazo ziko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia kujiepusha na mambo ambayo yanaweza kutukosesha au kutupunguzia thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika tanbihi yetu ya leo tutakumbushana tu baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutuharibia saumu yetu. Katika hadithi ambayo imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonya na kututahadharisha kuhusu mambo ambayo yanaweza kutuharibia saumu zetu au kutupunguzia thawabu za saumu yetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii, man lam yada qawla zur, yeyote ambaye hatoachana na maneno yasiyokuwa sawa. Hapa azur, wenye wataalamu wa lugha wanasema minal izwirar, wal izwiraru al-inhirafu anil haq. Izwirar ni kutoka kwenye haki. Kwa hivyo maneno yakiwa yatatoka kwenye haki, kutoka mahala pake, yanaitwa qaula zur. Inaingia ndani yake maneno ya uongo kwa sababu yametoka katika haki. Uzushi, kumzulia mtu uongo, masala ya namima, kusengenya na mengi ambayo yanaingia chini ya qaula zur, maneno ambayo sio ya sawa. Kwa hivyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha na kutuambia kuwa pindi tunapofunga, basi kufunga kwetu isiwe ni kujinyima chakula, kujizuia na kula, kujizuia na kunywa, lakini zaidi ya hapo pia tujizuie na maneno tunayozungumza. La sivyo itakuwa umekaa na njaa, umekaa na kiu na hukupata thawabu. Thawabu zimeharibiwa na nini? Na maneno ya ndimi zetu. Kwa hivyo tuchungeni sana, tujue kuwa kwa kawaida, unajua mtu anaweza kuuliza, je, ina maana maneno ya kipuzi, maneno ya uongo, maneno ya kusengenya kwani yanakubaliwa siku zingine zisizokuwa za Ramadhani? Kwa Muislamu haya yote yamekatazwa, tuwe ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Na Ramadhani ni fursa ya kujipa mafunzo, training, tadrib, kuweza kuizoesha nafsi kujiepusha na mambo kama haya. Kama siku zote tunatumia maneno ya uongo ni haramu, lakini mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kuweza kujipa mafunzo, training, tadrib, kuweza kujiepusha nayo. Kama siku zote tunasengenya, tujue ni dhambi kusengenya. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani, wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maita fakarihtumuh, na wala msiwe ni wenye kusengenyana. Je, angetaka mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa maiti? Bila shaka ni jambo ambalo linakirihisha, ni jambo ambalo linachukiza. Hakuna mtu ambaye angetaka kuwa na jambo kama hilo. Sasa hii hadithi imekuja kutilia mkazo kuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au pale tunapofunga, tuweni na tahadhari na maneno yanayotoka katika vinywa vyetu.
Hayo maneno yakiingia chini ya maneno ambayo yanaitwa qaula zur, maneno ambayo yametoka kwenye haki, basi itakuwa tumejiharibia saumu yetu, na Mwenyezi Mungu hana haja na sisi kuacha vyakula vyetu wala kuacha starehe zetu za halali au vinywaji vyetu ambavyo ni mubah, ikiwa hatutajizuia pia midomo yetu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, funga kwa kujizuia chakula kwa ule muda ambao tumewekewa. Funga kwa kujizuia vinywaji vya halali pale ambapo wakati ni wa kufunga. Funga kwa kujizuia starehe ambayo ni ya halali katika muda ambao tumewekewa. Na zaidi ya hapo, tufungeni kwa kuzuia ndimi zetu. Na inshallah katika tanbihi inayofuata tutaweza kuzungumzia juu ya uzito wa huu ulimi na uzito wa haya maneno ambayo yanaitwa qaula zur na athari yake katika maisha ya mwanadamu, na hasa mwanadamu ambaye ni Muislamu, ambaye ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio tanbihi yetu siku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi